Tunatakanga kusema ukweli, na ndio iniletea mimi matatizo na Ruto, kwa sababu mimi ni mtu ya ukweli na yeye ni mtu ya uongo. Hakuna vile tungesikizana, ni kama kujaribu kuchanganya mafuta na maji. Mmoja ni mtu ya uongo, mwingine ni mtu ya ukweli. Kusema ukweli, hatujaketi chini mimi na timu yangu tuanze kuulizana ya kwamba tukifika pale tutafanya nini. Ile tunajua the most urgent thing kwa nchi hii ni kupanga vile tutatoa huyu jamaa. Hiyo ndio kazi ile very urgent and it's a prerequisite ya hii Kenya vile itakaa.
Mnazungumza nini mnapokutana wewe Kalonzo?
Tunasema vile ile vile hii mtu atatoka, kwa sababu asipotoka ufisadi utaendelea, mambo ya Adani itaendelea. Asipotoka mambo ya SHA itaendelea. Asipotoka ataendelea kuchukua viti yote ya CEO ya parastatals. As we speak, anaita watu wa kabila. Kabila lake la Kalenjin ameweka watu 82 kama CEOs ya parastatal. Wamejaa kila pahali, mabalozi. Asipotoka hiyo kitu itaendelea. Asipotoka ataendelea kuingilia manchi jirani akina DRC na akina Sudan, na inatuletea matatizo kama hiyo unaona ya chai. Unaona? Asipotoka hii maneno ya university financing model hawezi rekebishwa. So tunasema hii Kenya pahali imefika, na rais asikie. Unajua, naona kama hataki kuelewa. He is a problem. Na ndio tunamzungumzia kila siku, kwa sababu hiyo ndiyo shida. Kwa sababu kabla akuwe rais hatukuwa na hii shida yote, watoto walikuwa wanasoma, HELB was working, ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Sasa nikuulize pale boda ya Borabu, wakati CS Matiang'i alikuwa interior, wakati ya Uhuru Kenyatta, kulikuwa na ASTU hapo kati ya mpaka ya Borabu na Bomet, na kulikuwa na amani. Rais ameingia, ametoa hao askari karibu yote, amepeleka pale naitwa nini, Sondu, pahali Wajaluo wanapigana na Wakipsigis. Yeye ameona hao Wakisii wacha waumie, amepeleka pale. Sasa hii usalama kati ya boda ya Borabu hapo itarekebishwa huyu akitoka, kwa sababu mwenyewe ndiye ametoa amri, na mimi ninajua, nina uhakika kwa sababu nilikuwepo. Amesema hiyo askari toa, wachana na hiyo watu, wapelekwe huko Sondu wakasaidia watu yangu. Sasa bila yeye kutoka, hiyo shida itarekebishwa namna gani? Huyu rais ameweka maadvisors zaidi ya cabinet, ni one man show, ndio anajiadvise yeye mwenyewe. Hao maadvisor ndio wanafanya na yeye na anawaadvise vile watamuadvise. Sasa hii Kenya itakaa namna gani? So ndio mimi nasema, na ningetaka Ruto aelewe vizuri, asikasirike tunamuongelelesha. Unajua hata pale kanisani shetani anaongelelewa kila Jumapili tangu hii dunia iliumbwa, kwa sababu ndio shida ya Mkristo na binadamu.
Lakini rais sio shetani.
No, no, I'm just saying, napeana example. Why, kwa nini rais halalamiki? Na yeye anaenda kanisa kila Sunday. Kila siku watu wanapigana na shetani pale kanisani kila Sunday. Kwa sababu ndio shida ya binadamu, ndio shida ya Mkristo, ndio lazima shetani ashindwe, aangaishwe. That is why mimi napeana example, sisemi yeye ni shetani, napeana tu example. Why do we fight the devil throughout bila kuchoka, na tunarudia kila Jumapili? Rais ndio shida ya Kenya. Mpaka aondoke, he'll be our agenda. Na ataendelea kuwa agenda yetu kwa sababu ndio shida ya Kenya, ndio ameharibu Kenya, ndio amefanya Kenya kuwa criminal enterprise. Iko muhindi moja anaitwa Jayesh, mwingine anaitwa Adil, wako pale State House kila siku. State House is a crime scene. It's a scene of crime. Wanapanga mambo ya biashara yote, mambo ya affordable housing ni biashara ya huyu muhindi anaitwa Devki, ndio anafanya, anauza chuma, anauza simiti, anauza mabati. Hii affordable housing si ya kufaidisha Wakenya, ni ya kumfaidisha wafanyabiashara.
Lakini Your Excellency, sisi hatuna ushahidi wowote.
Si mimi nakueleza sasa, uenda chunguza, uulize pale kwa Ministry of Housing, utakuta kila mtu amepewa contract ya kujenga affordable housing, ako na subcontract na Devki. Huyu Jayesh ndio mwenye Nairobi West Hospital, ndio amefanya hii maneno ya SHA 104 billion, ambaye ni project inge cost 800 million kama ingekuwa pale kwa NHIF. Unasikia? Mambo ya insurance ya polisi, mambo ya insurance ya walimu amechukua, ameharibu. Saa hii walimu wakienda hospitali hawapati matibabu, polisi wakienda hospitali hawapati matibabu. Ndio hii maneno yote turekebishe, kwa sababu rais ameingisha biashara katika uongozi wa Kenya. Kenya imekuwa a criminal business enterprise. Ndio hii Kenya turegeshe pahali inatakana kuwa. Lazima tumuondoe huyu William Ruto. Kwa hivyo ningetaka kumwambia pahali yako, ataendelea kuwa agenda yetu every day.
Na si yangu kama kiongozi, ni ajenda wa Kenya. Ukiingia kwa Uber ndio maneno watu wanazungumza. Ukienda kwa saloon ndio maneno watu wanaongea. Ukienda kwa kinyozi ndio maneno. Ukienda kwa matatu, ukienda kwa tea buying center ya chai, ukienda kwa bar, kwa hii mabaa yote Nairobi usiku wanaiba Ruto aende nyumbani. Sio mimi nakuanga huko kwa klabu, mimi sikunywi pombe. Wanaiba wenyewe bila hata mtu kuwaambia. Stima tu ikizimika usiku wanaanza hiyo wimbo, kwa sababu it's a national agenda, it's a national conversation. Na maneno ya Ruto must go, it's not my agenda, it's an agenda of the people of Kenya. And there is nothing he can do. Alijaribu kuambia watu ya jeshi ati wasimamishe, there is nothing they can stop. Ndio na CDF, Chief of Defense Forces, akionya Wakenya ati wasiseme hiyo. Sasa ndio tukasema okay, kama jeshi wako na shida tubadilishe kidogo kuliko tuseme Ruto must go, tuseme one term. Sasa ni njia tu, najua there are semantics, tunabadilisha tu lugha.
Okay. Your Excellency, before elections ama wakati wa kampeni ulikuwa na matatizo sana. Ulizungumza maneno mazito sana kuhusu aliyekuwa.